Hii ni Bugoma TV. Habari.
Mwanafunzi wa darasa la tatu ajulikanaye kwa jina la Christina Frank mwenye umri wa miaka 8 amekutwa amejinyonga nyumbani kwao katika kitongoji cha Majengo, kijiji cha Uruwira, kata Ndurumo, halmashauri ya Nsimbo mkoani Katavi, huku chanzo cha tukio hilo kidaiwa kuwa ni msongo wa mawazo kwa kutonunuliwa nguo za sikukuu ya Krismasi na mwaka mpya. Kamanda wa jeshi la polisi mkoani Katavi Kaster Ngonyani amesema tukio hilo la mwanafunzi kujinyonga limetokea tarehe 2 mwezi wa kwanza 2025 majira ya saa 9 jioni huko nyumbani kwao.
Mnamo tarehe 2 mwezi wa kwanza 2025 majira ya saa 9:30 huko kitongoji cha Majengo, kijiji cha Uruwira, kata ya Uruwira, tarafa ya Ndurumo, wilaya ya Mpanda, mkoa wa Katavi, Matrida Kalibi wa Katavi aligundua kujinyonga kwa mtoto wake ambaye anayeitwa Christina Frank Kalilo, miaka 8, ni Mkristo na ni mwanafunzi wa shule ya msingi darasa la tatu, kwa kujinyonga au kujining'iniza na sweta lake rangi ya njano kwenye chumba alichokuwepo anacholala. Chanzo cha kifo hicho au cha kujinyonga ni msongo wa mawazo kutokana na kutonunuliwa nguo za sikukuu ya Christmas na mwaka mpya.
Katika hatua nyingine, Kamanda Ngonyani amesema kwa mwaka uliopita wa 2024 jumla watuhumiwa zaidi ya 8,000 walikamatwa kwa makosa mbalimbali ikiwemo wizi, mauaji, utapeli, ukatili, madawa ya kulevya na ajali.
Jeshi la Polisi mkoa wa Katavi linapenda kutoa taarifa za mafanikio kuanzia Januari hadi Disemba 2024. Jeshi la Polisi mkoa wa Katavi limewakamata watuhumiwa 8,064 ukilinganisha na kipindi cha mwaka 2023 ambapo jumla ya watuhumiwa 7,931 walikamatwa ikiwa ni pungufu watuhumiwa 133 sawa na asilimia 1.7 kwa tuhuma za kujihusisha na matukio ya ukatili wa kijinsia, uvunjaji, wizi, mauaji, utapeli kwa njia ya mtandao na dawa za kulevya, pombe, moshi aina ya gongo pamoja na ukiukwaji wa sheria za usalama barabarani na kusababisha ajali, vifo, majeruhi na uharibifu wa mali. Aidha, jumla ya kesi zilizofanikiwa mahakamani kwa kipindi cha mwaka 2024 zilikuwa 4,356 ambapo kesi 1,870 zilipata mafanikio mahakamani kwa washtakiwa kukutwa na hatia na kuhukumiwa vifungo mbalimbali ikiwemo kunyongwa hadi kufa, vifungo vya maisha jela, miaka 30 jela, wengine vifungo mbalimbali ikiwemo na vifungo vya nje. Na pia kesi 176 mahakamani zinaendelea kusikiliza katika hatua mbalimbali.
Hii ni Bugoma TV. Habari.